Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Na pia unafurahia mahojiano yangu ambayo nipo nayo pamoja na AKOTHEE ambaye ndio anawakilisha leo kwenye show. AKOTHEE, mbali na kwamba unamuona anayafanya muziki, yani mengi ameyafanya, AKOTHEE pia ni mzazi. Mungu amemjalia watoto na sio mmoja. Wangapi?
Watano, number 6 loading. 5.5.
5.5. Number 6 loading.
Yes.
Alright. Watoto wako na huyu ambaye kuna kijacho sasa hivi. Kwa hivyo wewe ni mama mtarajiwa, mama tena mtarajiwa, mama kijacho.
Mungu akitujalia.
Hey, hili ni swala ambalo watu wengi watakuwa wanajiuliza. Unajituma sana. Stejini unapiga show ya hatari. Na unazidi kuongeza idadi ya watoto. Mhusika ni nani?
Mhusika ni mimi. I'm the actress in my own video. And I'm the author of my own life history.
Babake Kijacho.
Wataka kumjua?
Sio mimi nataka kujua.
Oh, hao wanataka kujua.
Msikilizaji, shabiki yako anataka kujua.
Mtoto atakapozaliwa tu babake atajulikana.
Okay, kwa hivyo babake ni
Yuko tu, lazima ni mwanaume, ni binadamu, si mnyama.
lakini ni mtu ambaye ni mgeni kwa mbele ya macho ya wengi.
Ni mgeni, tena mgeni sana.
Sio mtajika. Endelea, mgeni sana.
Ni mgeni. Siwezi mtaja ovyo ovyo kwa sababu ni mtu maarufu.
Ni mtu maarufu. Yupo kwenye media.
Media?
Yupo kwenye entertainment.
Hapana. No, I cannot that's a celebrity.
Ukizungumza kuhusiana na umaarufu wake, unazungumza kuhusiana na umaarufu wa mchumba wako kivipi?
He's one of the topmost guys in the world, so I can't just mention him everywhere. Yes.
One of the topmost guys in this world.
In the world, yes.
Ndio babake Kijacho. Kwa hivyo mtoto akishazaliwa ndio tutaweza kujua itakuwa nani. Kwa hivyo wewe ambao una maswali unajiuliza kuhusiana na Kijacho, yani mtoto ambaye anasubiria kuzaliwa nani, mtaweza kupata kufahamu. Watu wako umeweza kuonesha sana, wanaonekana kwamba wanakuwa nawe sana hata kwenye muziki, unaonekana nao sometimes ukiperform nao. Unajaribu labda kuonesha njia ya kuingia kwenye muziki, tasnia ya muziki?
Sitasema naonyesha njia, bali inatoka katika roho yao. Nitasema kwamba sichagulii watoto wangu maisha ambayo wanataka kuishi. Mimi naweza kuwaonesha njia tu, I can only lead them or guide them, but I can't choose for them the life they want to live. Wanapenda mziki watoto wangu. Ukiangalia katika ngoma zangu tangu nimeanza usanii, Nimechoka, Pashe, Jele Jele, wao ndio wamekuwa dancers wangu. Pia nitasema kwamba hata kwenda na wao out, mimi nitaenda na watoto wangu kwenye vilabu, manake nisipowapeleka watapelekwa na timu mafisi wakadanganya huko. Kwa hivyo ninawaonesha tu, ninawaelekeza kama mzazi.
Okay. Kitu gani ambacho mtoto wako ashai kukwambia labda kikakuvunja moyo, ukahuzunika ukasema wow,
Nitasema kwamba
labda hata comment kuhusiana na kazi yako?
watoto wangu wako very supportive. Nilivunjika roho pale waliponiambia, "Mom, ambia watu wa gazeti waache kukutukana." It hurts. Hiyo ilinivunja. Because siwezi kumuelezea, sijui jinsi naweza kumuelezea ya kwamba watu wa magazeti ama media ama blogs ama all this kind of tabloids wanatafuta kick. Sijui jinsi naweza vile ninavyoweza kuwaambia. Kwa hivyo mara nyingi huwa napata messages katika inbox kuhusu wale watoto wangu wa kizungu, ambapo ilibidi niwasafirishe kwa sababu mara nyingi nimepata pia, nimekuwa nikikuwa threatened by messages. Watu wamekuwa wakithreaten kuhusu watoto mpaka ikabidi nisafirishe wale wazungu Ulaya, nikasema endeni mkakae baba yenu, mniache hapa ning'ang'ane na hawa.
How? Watu wanakuthreaten vipi ama wanathreaten watoto wako kivipi?
Vile unajua kuna mistari mtu anaweza kuandika ukaingiwa na hofu kama mzazi ya kwamba unaonesha watoto, unatuonesha watoto, naweza kushika huyo mtoto wako ama nikauza vitu kama hizo, unaona.
Je, ulichukua hatua labda ya kisheria kwenda kuripoti watu kama hao ili waweze kuattract ama kupatikana?
So unajua these are keyboard gangsters. Sasa utaanza kufuatana na mtu mwenye ako na shida huko kwao. Unajua watu wenye wanatukana watu kwa media ni wale wanateseka sana, wengi wao. Wanatamani maisha yako. Kwa hivyo niliona fadhali nisafirishe watoto Ulaya huko wakaenda kupambana baba yao huko.
Okay.
Nibaki nikipambana na wao hapa hapa.
Okay. So how do you cope wakati ambapo kwa mfano ulivyosema kwamba watoto wako walipokuambia kwamba ambia watu wa gazeti waache kuandika vibaya. Najua kwamba inakuumiza roho sana, but una deal nao vipi kama mzazi, kama msanii?
Nitasema watu wa gazeti kuniandika vibaya haiwezi kuniumiza kwa sababu wao wanauza biashara yao. Kila mtu anauza biashara yake, lakini kule kufikia mtoto wangu inavunja moyo, ambapo kama mzazi hauwezi kusema uko na thick skin, na watoto pia hawana thick skin. Kwa hivyo hata wale wenye huwa wanatukana tunawaita keyboard gangsters. Hawana hutu, na huo unasema kuna mtu aliye kule juu mbinguni ambaye atakupatia mahesabu yako kulingana na zile hesabu zilizopiga wewe. Mara nyingi umeketi hivi unasema mbona mimi Mungu anifanikii? Na kwa social media wewe unaitwa Zuhura, bali jina yako ni Esther Akoth. Mungu akibariki watu usiku, anapita hapo kwa Zuhura, anapata Zuhura na matusi. Unaona? Sasa unapata mtu amepita na bahati yako. Kwa hivyo nitasema tu ni watu wakuwe wapole waishi.
Kweli kabisa. Kila mtu aishi maisha yake.
Kila mtu aishi maisha yake.
Okay, tunakuja. Unataka kuongea na Akothee?